Wapenzi watazamaji wa hicho kituo cha Kenyan Media, mahala popote mlipo, ninawasalimu hamjambo. Leo nataka niweze kukuchorea taswira kamili ya yale ambayo yanaendelea katika eneo bunge la Olkalou, mahala ambapo pataandaliwa uchaguzi mdogo mwezi huu wa Julai tarehe 16 kujaza pengo la aliyekuwa mbunge David Kiaraho ambaye aliaga dunia. Farasi ni wawili, DCP candidate Bwana Samuel Waweru Kamau Ngotho na candidate wa pili ni wa UDA Bwana Muchina Nyaga. Sasa ninaelezwa hivi Bwana Ezra, kila wakati timu ya serikali ikitaka kumfanyia candidate wa serikali, candidate wa UDA kampeni Bwana Muchina Nyaga, lazima wakusanye watu wawapee pesa. Kutoka walipoanza kampeni mwezi uliopita wa Juni, walikuwa wanakusanya watu Olkalou wanawapea pesa, lakini watu walijua mchezo wa serikali, wanachukua pesa alafu wanapiga kelele za Wantam wakiwa wanarudi nyumbani kwao. Sasa timu ya serikali ambayo inampigia Muchina Nyaga kampeni wa UDA ikaamua kubadilisha mbinu. Wanakusanya makundi madogo ya wananchi upande wa Olkalou, wanawaweka kwenye mabasi kisha wanawapeleka katika hoteli moja upande wa Gilgil, Nakuru au Oljororok. Wanawahudumia, wanawapea chakula kizuri, wanawapea nyama choma pale, kisha wanawapea pesa, halafu wanawarudisha vijijini. Wananchi wanaimba nyimbo za Wantam kipindi ambapo wanarudi nyumbani. Ninaibiwa siri kwamba kwa mikutano kama hiyo unapata kwamba kiongozi mmoja serikali imeweza kumpea bajeti ya shilingi 400,000, 400,000. Sasa mnaona siku ya Jumatano tarehe 1 Julai, viongozi wa UDA ambao wanapigia candidate wao Muchina Nyaga kampeni upande wa Olkalou walikusanya wananchi wakawaweka kwenye mabasi na wakawapeleka katika hoteli moja inayoitwa Acacia Gilgil. Walishushwa hotelini asubuhi, wakapewa pesa, wakapewa chakula kizuri, wakaambiwa kwamba wasihame serikali, wapigie candidate wa serikali kura, wasipigie candidate wa DCP kura. Wakawapea 1,000 kila mtu, alafu wakawarudisha ama wakawaweka kwenye basi warudi Olkalou. Wakiwa njiani, sikiliza, wakiwa njiani kurudi Olkalou walianza kuimba nyimbo za Wantam. Alafu walipofika Olkalou wakawasiliana na viongozi wa Wantam, wakaongozwa moja kwa moja mpaka kwa Senator John Methu, ambapo walitoa zile pesa zote walipewa na UDA 1,000 1,000, wakampea candidate wa DCP Sami Douglas Kamau Waweru Ngotho aweze kupigia kampeni. Hii ni hasara kubwa sana kwa serikali. Wanapea wananchi pesa eti kwamba waweze kupigia candidate wa serikali kampeni na waweze kumpea kura. Zile pesa wanapeleka wanapea candidate wa DCP aweze kuwekea gari yake mafuta ili wapige kampeni.
Nataka nikuwekee kanda jinsi ambavyo walikuwa kwenye mabasi wakiimba nyimbo za Wantam, wakionyesha 1000 ambayo walikuwa wamepewa. Wapenzi watazamaji, kwa nini wananchi wa Olkalou wamekataa candidate wa UDA na serikali? Licha kwamba wanapelekwa kwenye hoteli ya kifahari, wanapewa pale nyama choma, kuku pale, wanapewa pinzari, yani vitu mzuri. Wanapewa 1000 kisha wanawekwa kwenye basi, wanaambiwa rudi Olkalou muende kupigia candidate wa UDA kampeni. Lakini licha ya hayo yote, wananchi wanaamua kurudi wakiwa wanaimba nyimbo za Wantam. Wananchi wanaamua kurudi wakiwa wanasema kwamba hawataki kusikia William Ruto. Mimi ninaona hivi, wananchi wa Mount Kenya wako na hasira na William Ruto. Na hii hasira ya William Ruto ama na hii hasira ambao wako nayo na William Ruto, wamesema kwamba William Ruto ni one term. Na one term ni kauli mbiu ya kusema kwamba William Ruto aongoze muhula mmoja tu akwende nyumbani. Watu wamechoka, hata ukiwapea pesa wanachukua alafu wanapiga kelele za one term wakiwa njiani kurudi nyumbani. Lakini unapaswa kuangalia kiundani, kwa nini wananchi wanaimba hizo nyimbo? Ni kumaanisha kwamba hawajaweza kuridhishwa na uongozi wa Rais William Ruto kwa miaka 4 ambayo amekuwa madarakani. Tusemezane tu ukweli, inaonekana kwamba wananchi hawajaweza kuridhishwa na wanataka kutumia Olkalou kama example ya kumwambia Rais William Ruto kwamba 2027 wewe hatukutaki. Takana kwamba unatupea pesa, unatuletea tractors hapa eti kwamba umeanza barabara sijui nini kuundwa, wewe ni one term. Take an example, wananchi wanapelekwa kwenye hoteli mzuri, wanakula, tena wanarudi nyumbani, wanaimba one term. Ni kumaanisha hata ukiwapea vishawishi pesa, hata ukiwapea mamilioni hawakutaki. Kwa sababu kwa hii miaka 4 ambayo umekuwa madarakani Mr. President, hakuna kitu ambacho umewafanyia. Namba 2, wananchi wanasema kwamba hizi fedha ambazo wanapewa hazitoshi kuuza dhamira ya Mount Kenya. Wananchi wanasema kwamba hii 1000 ambao wamepewa haitoshi kabisa kuuza, wanaita ruriri, haitoshi kabisa kuuza jamii ya Mount Kenya. Yaani serikali ilibadilisha mbinu kutoka mikutano mikubwa hadi makundi madogo madogo kwenye hoteli, mahala ambapo wanatumia shilingi 400,000 kwa siku, lakini watu wamejua mchezo wao. Wanachukua pesa na wanarudi wakiimba nyimbo za Wantam na kusema kwamba Sammy Kamau Waweru Douglas achukue kura upande wa Olkalou. Na mwisho, mimi naona kwamba President Ruto anaharibu wakati wake upande huu wa Mount Kenya kwa sababu DCP imekwisha chukua ground. Licha kwamba serikali, imagine kitu ambacho kinauma wananchi kabisa. Uchaguzi mdogo, serikali imeamua kutoboka pesa kabisa. Hizo pesa zingekuwa zimewekwa kwenye elimu, watoto wangekuwa wanateseka. Si vijana hawana kazi hapa nje? Kuna walimu ambao hawajaongezwa mshahara, kuna walimu ambao hawajakuwa confirmed, wanafundishwa kwa contract. Iwapo hizo pesa zingewekwa pamoja, walimu si wangekuwa wameajiriwa, wangekuwa wamekuwa confirmed.
Kuna watu ambao wangekuwa wameongezewa mshahara. Kitu ambacho kinachukiza wananchi ni vile ambavyo unapata kwamba serikali inaongezea wananchi ushuru, alafu ule ushuru wanaenda kutumia kama kitu ambacho kinaitwa hongo. Sijui wazo lako ni lipi, ila sijui unaweza ukaambia nini Rais William Ruto kuhusiana na uchaguzi huu wa Olkalou.